Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa kuwa utazungumza nasi siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen. Amen. Unaweza ukampigia Bwana makofi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naweza nikajaribu ile mic nyingine, naona kama ina mwangwi kidogo hii. Habari za asubuhi, mnaweza mkakaa. Mnaweza mkaketi. Neema, karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Happy Father's Day. Wow. Hata kama wewe sio baba, hata kama wewe ni kijana, sema ushangilie basi na wanaume ambao wanasherehekea siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nilikuwa nakifikiria wakati naandaa hii message. Kuna utamaduni wa wenzetu, kama ukimpatia kitu ukamwambia au ukampatia kitu, kwa mfano nikampatia mke wangu kitu ambacho hahitaji, atakuangalia afu atakwambia thank you, yani kama asante, yani kama ulitakiwa kunipa hichi kitu au kwa nini unanipatia. Kwa hiyo inakuwa kama asante yenye swali. Leo katika siku ya wanaume kuna kitu cha muhimu sana nitaka nikiongee, lakini bado pia tutaendelea au tutamalizia mfululizo wetu ambao tuliuanza wiki naamini tatu zilizopita, ambao tulikuwa tunazungumza kwamba tumechaguliwa kabla ya uumbaji. Ikiwa siku ya mwanaume leo, ninataka nisisitize kitu cha muhimu sana ambacho kwa wengi wetu tunaweza kukifahamu, lakini kwa wengine tunaweza tusikifahamu kwa sababu either sio wanaume ama hatujaweka umakini kwenye vitu vinavyoendelea kinyume na ufalme wa Mungu katika familia zetu. Kwa miaka mingi naweza kusema karibu takriban 30, 20, lakini kwa sasa hivi kimekuwa highlighted sana sana sana. Tunaishi kwenye zama ambazo umuhimu wa mwanaume unameguliwa taratibu taratibu kwenye familia, na unameguliwa kijanja sana. Kuna neno ambalo jana nimetaabika kulitafuta. Kuna kitu kimekuwa introduced kwenye jamii kupitia akademia mbalimbali na wanasaikolojia, wamekiita toxic masculinity. Maana yake nimeshindwa kuipata kwenye Kiswahili. Nimeuliza watu wengi sana jana. Sasa ukitafsiri moja kwa moja inasema mwanaume mwenye sumu. Lakini nikwambia mwanaume mwenye sumu haileti maana. Nikisema tu mwanaume mkorofi, hiyo haileti maana. Ni kama mwanaume mbabe au mwanaume muonevu. Lakini ngoja ni define hii toxic masculinity au mwanaume mbabe au mwanaume mkorofi, maana yake ni nini? Wengi wao wanaitafsiri kwamba ni mwanaume ambaye kibongobongo tutasema mwanaume rijali. Yaani mwanaume ambaye yuko kama mwanaume. Mtu anapenda michezo, mtu ambaye anapenda mtafutaji, mtu ambaye ni ana ambitions za kukua kibiashara, mtu ambaye anawalea watoto wake katika discipline, mtu ambaye yuko katika maeneo, mtu ambaye yuko kinyume na mambo ya ushoga. Huyo anamuita toxic. Sijui kama mnanielewa. Niko kinyume kabisa na kila mwanaume ambaye anapiga mwanamke. Kwa wengi wetu hapa mnanifahamu. Mwanaume mnyanyasaji, mwanaume anayeonea, mwanaume ambaye haprovide nyumbani kwake, huyo siko kumtetea au kumhubiri siku ya leo. Huyo anafanya kila anachokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa hilo neno limejumuisha wanaume wote. Whether wewe ni mbabe na muonevu ambao ni asilimia ndogo ya wanaume, au ni wale wanaume ambao wanataka kulea watoto wao katika njia ya Mungu, wanaitwa toxic. Kwa nini? Kwa sababu ukubali mambo ya ushoga. Kwa nini watoto wako wa competitive? Kule sasa hivi, mpaka sasa hivi hapa naona katika michezo ya watoto kila mtu anapewa kikombe. Wote nyinyi mmeshinda, hamna aliyeshindwa. Yaani unaonyesha wanaume utakiwi, wewe mwanaume inabidi uwe na hisia kama mwanamke. Kwa nini anaulii? Wanaume naye inabidi mlie. Sasa Mungu sangetuumba sawa wote. Angetuumba wote sawa. Mwanaume analia, mwanamke analia.
Nani angemfariji mwenzake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii dhana sasa inamegwa na kusogezwa taratibu katika jamii. Wakati naisoma, kuna profesa mmoja wa chuo cha kinaitwa Western Sydney University, Australia, anaitwa John McDonald's. Huyu profesa naye akawa na argue kinyume na hii dhana. Akauliza hili swali, akasema, kwa nini tunaitumia hii dhana ya wanaume wababe? Kwa nini inamaanisha kwamba wanaume wote ni wakorofi au ni waonevu au ni wenye sumu? Akasema hivi, ni kweli kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaume hufanya vinavyoashiria ubaya, lakini si sahihi kuhitimisha kwamba wanaume wote ni wabaya au ni wakorofi. Tuko pamoja hapo? Naomba twende pamoja leo. Nitaongea kirefu kidogo asubuhi ya leo kwa sababu ningependa hii message isikike na sisi wanaume tutaihitaji sana sana sana. Tatizo ni kwamba kwa miaka hivi karibuni dhana ya wanaume imekuwa ikidharaulika. Ukiangalia hata movies zote mpaka siku hizi za kwetu zinakuja, mwanaume wanamwakti mwanaume kama mjinga, na wanasema kabisa men are dumb, mwanaume hajui kufanya chochote. Na unakuta wanawake wanasimulia, mume wangu, hata hapa nishasikia, mume wangu akifika tu hajui cha kufanya nyumbani, anatupa kila kitu chini, yani kama mtoto. Mama mmoja nakumbuka Neema akasema, tuko kwenye fellowship, akasema wanaume ni kama watoto, mwanaume wako ni kama mtoto. Nani amesema hicho kitu? Na watu wakasema ndio, mwanaume ni kama watoto. Sasa ukishasema mwanaume ni kama mtoto, nani anaongoza familia yako? Twende taratibu hapo. Hii dhana inameguliwa ili mwanaume awe eliminated katika familia. Maana yake ni hii, sumu ikigundulika sehemu yoyote inafanyeje? Inatolewa. Shetani ameweka neno sumu na mwanaume pamoja ili amuondoe mwanaume kwenye familia.
Come on.
Na hili neno limetoka kwa watu waliosoma, ndugu zangu. Sisi Tanzania tunasema bwana, mimi sitaki, usiniletee mambo ya Kiswahili hapa, mimi mambo yangu ya Kizungu. Sasa hao wazungu ndio wameleta hilo neno. Kama leo tunaamini kwamba wao wazungu wameendelea sana, wanaume wanaondolewa taratibu. Sasa hivi huu mwezi huu wa 6 unaitwa Pride Month. Unajua wana celebrate nini? Unajua wana celebrate nini? Wana celebrate wanaume waliojibadilisha kuwa wanawake, wana celebrate wanaume wanaoana na wanaume, wana celebrate wanawake wanaoana na wanawake. Hivi vitu vinakuwa celebrated kwenye ikulu za kimataifa, kwenye Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unaweka hizo bendera. Sijui kama mnanisikia lakini.
Yeah, Pastor. Come on.
Na hawa watu wamefika nyumbani Tanzania. Rafiki yangu mmoja anaongea naye jana akaniambia yeye alifatwa. Siku akipata nafasi atasema mwenyewe. Alifatwa na Instagram yake mpaka sasa, Facebook account yake imefungwa. Alifatwa akamweka kikao sehemu, akamwambia ndugu, hapa nyumbani, mbona unaongea mambo ya nani, tuache. Nikamuuliza kwani amefika nyumbani? Jana nilikuwa naongea naye usiku. Akaniambia kaka, yapo. Sasa sisi tuko hapa kanisani tunataka mchungaji aseme 7 steps to be prospered. Na huku watoto wenu wanageuzwa kuwa wanaume wa kike, na watoto wenu wa kike wanageuzwa kuwa wanawake. Na sisi tunataka mchungaji niambie jinsi ya kufanikiwa. Sawa? Utafanikiwa afu mtoto wako wa kiume utamuoza kwa mwanaume mwingine. Utapata gari, mtoto wako wa kike ataolewa na mwanamke mwingine. Tuko pamoja? Leo nitasema, ndio maana nitaka mke wangu akae hapa. Kwa sababu vitu vipo katika weupe. YouTube sasa hivi. Jana nilikuwa namuongeza na mtoto wangu wa kiume. Hao wanaitwa creative director wa kampuni inaitwa Disney. Naomba mnisikize taratibu. Wakakaa kikao cha wazi, sio cha siri. Sijui mnanielewa. Wakasema hivi, tunataka watoto wetu wajue kwamba hakuna jinsia mbili. Narudia tena. Wakasema hivi, tunataka watoto wetu wajue kwamba hakuna jinsia ambao ni mwanaume na wakasema hivi, tunataka watoto wetu wajue kwamba wanaweza wakakua wakawa mtu yoyote.
Mbili. Mwanamke.
Sasa hivi wanaita jinsia X. Kwamba mtoto akizaliwa, na kuna nchi zinataka kupitisha sheria kama Rumisha alivyozaliwa na Ndaishima, yani ilikuwa wala sio swali. Male Rumisha Swai, male Ndaishima Swai. Sasa hivi wanakuuliza mzazi, tuandike huyo wa kiume wa kike.
Sasa unamwangalia huyu mtoto huyu wa kiume, afu anakuuliza huyu mtoto wa kiume wa kike? Jamani huko sasa yanakuja na yanakuja kwa njia ya misaada kwetu huku. Kwa hiyo wakati nasoma Mungu akanipeleka kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kabisa. Nikasema ngoja basi nisome Mwanzo inasema nini. Kama unaandika point ya kwanza, andika tabia ya ukorofi au tabia ya ubabe au hii tabia ya sumu ambayo tunasema ni toxic masculinity ni dhambi hiyo tabia. Lakini hiyo tabia haihusiani na jinsia. Mtu yoyote anaweza akawa sumu, mtu yoyote anaweza akawa muovu, lakini haihusiani na huyo mtu kuwa mwanaume au mwanamke. Tuko pamoja? Na leo ikiwa siku ya wanaume, nianze na sisi wanaume. Tunaishi kama watu wa aina gani? Mwanaume unaishi kama nani? Unaishi kama mfanyabiashara, unaishi kama msomi, unaishi kwa mtazamo upi? Kwa sababu vitu vyote ambavyo nimevitambulisha awali vimeletwa na mwanaume kukataa kuishi kama Mungu alivyokusudia. Ilianza toka mwanzo, Adamu alipokimbia bustanini. Ezekiel 22:30 neno la Mungu linasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wa nchi, ili nisije nikaiangamiza, lakini sikumuona mtu yoyote. Ili neno mtu limetajwa mara mbili hapa, na maana yake inatoka katika mzizi wa Kiebrania inaitwa esh. Kwa hiyo anaposema mtu, Mungu anasema mume au mwanaume. Tuko pamoja? Amesema nikatafuta mwanaume miongoni mwao au nikatafuta mme miongoni mwao ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wa nchi, ili nisije nikaiangamiza, lakini sikumuona mtu yeyote. Maana yake Mungu anamweka mwanaume kama nani? Halo, kama kiongozi, kama mlinzi, si ndio? Maana yake tunaweza tukawa tuna vijana, tuna watu ambao tunavaa tai, tunavaa suti, lakini hatuwakilishi ule wanaume ambao Mungu alitaka tufanye hapa duniani. Yeremia 5:1 inasema hivi, kama mtaweza kupata mtu mmoja ambaye atendaye kwa uaminifu na kutafuta kweli, nitausamehe mji huu. Maana ni ile ile esh, mume au mtu, mwanaume. Maana yake ni kwamba inawezekana wewe au mimi tukawa wanaume kwa maana ya jinsia. Inawezekana kabisa tukawa wanaume kwa maana ya jinsia, tukionekana ni wanaume kwa maana ya jinsia, lakini usiwe mwanaume kwa maana ya kiongozi. Mwanaume kwa maana ya jinsia, mwanaume nina base. Mwanaume nikiongea naweza nikaongea vitu ambavyo vinaonekana vina elimu sana, lakini si kiongozi ambaye Mungu alitaka niwe katika jamii yangu. Ukienda katika Mwanzo 18 tunaona utamaduni unaoporomoka. Mwanzo 18 utamaduni unaoanguka. Ushoga unatajwa kwa mara ya kwanza katika Mwanzo, katika Biblia, Mwanzo 18. Na Mungu anaingilia kati kwa sababu kuna machafuko na tafaruku katika dunia wakati huo. Unasoma Mwanzo 18 mstari wa 19 inasema hivi, kwa maana nimemchagua yeye. Katika machafuko yote haya Sodoma na Gomora, Mungu anasema kwa maana nimemchagua nani? Ibrahim. Sasa kumbuka hapo watu wawili ambao ni prominent. Kuna Ibrahim na Lutu ambaye yeye yuko Sodoma kabisa na Gomora. Lakini kwa nini Mungu hakumchagua mwanaume mwingine kule Sodoma? Kwa sababu alikuwa mwanaume katika maumbile, lakini hakuwa mwanaume kama kiongozi ambaye Mungu alikusudia aongoze na kubadilisha hali ya Sodoma na Gomora. Sijui kama uko na mimi asubuhi ya leo. Kuna wanaume wengi tuko kama Lutu katika mji huu wa Dar es Salaam, na Mungu hatuiti kufanya chochote kwa sababu tunavaa suti tu.
Na sauti nzito, lakini hatuongozi jamii yetu.
Wow. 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 Come on. Come on.
Unaweza ukawa na suti, unaweza ukawa na PhD, unaweza ukawa na degree, unaweza ukawa umeendelea, lakini wewe ni Lutu, sio Abraham.
Wow. Wow.
Na Mungu hatakuita kufanya chochote. Na angalizo langu ni kwamba watoto wako wataongozwa na wewe. Na kama wewe ni Lutu, watoto wako watakufuata wewe. Na watafata mambo ya kilutulutu, na wataishi katika nchi ya Lutu na sio nchi ya Ibrahim. Najua mnaniangalia kwa macho, mchungaji anahubiri mambo gani, na nitasema vizuri sana leo, siondoke hapa mpaka nimalize.
Wow. Come on. Come on.
Lutu yuko Sodoma. Lutu anafahamiana na Abraham. Lutu anamfahamu Mungu Yehova aliyeumba mbingu na nchi, lakini Mungu hamuiti Lutu. Mungu anasema nimemchagua Abraham, mbali kabisa na machafuko. Kwa nini? Kwa sababu Abraham alikuwa sio tu mwanaume, lakini alikuwa mwanaume kiongozi ambaye Mungu alikusudia kuongoza na kubadilisha jamii yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo mwanaume, usikae ukajiona tu nina suti, nimeendelea, nimeoa na familia na watoto, alafu watoto wako wanaongozwa na mwanamke.
Come on.
Na wanawake mnisikilize hapa kama mjarushia mawe. Ndio maana nataka mke wangu akae hapa. Nimeoana na mwanamke ambaye yuko very brilliant, ana akili sana. Na huwa tunashindanaga saa nyingine, sijui yeye ana akili kuzidi mimi au mimi na akili kuzidi wewe, hatujaamua. Nimefanya makusudi kwa sababu mara nyingi wachungaji tukihubiri inaonekana kama tumetupa dongo kwa mwanamke au sijui. Huyu hapa. Na nikisema kitu ambacho sio, utamwona amechukua mic anaongea. Lakini si kusudi la Mungu Neema aongoze familia. Si kusudi la Mungu Neema aongoze familia kiroho. Naomba mnisikilize sana wanawake. Na si kwa sababu hauna akili. Si kwa sababu haujasoma, hapana. Si kwa sababu hauelewi, hapana. Ni kwa sababu si kusudi la Mungu. Basi. Hivyo tu. Akili unayo. Kusoma umesoma. Kusafiri umesafiri. Labda wewe ni mkurugenzi kwenye kampuni yako. Wewe huongozi familia. Nope.
Come on, Pastor.
Wewe unaongozwa na mume wako. Na my clarification is this. Si kwamba anakuongoza kwa sababu ana akili kuliko wewe. Anakuongoza, come on somebody, kwa sababu Mungu alitaka aongoze familia. Sasa familia ikienda kombo, msala ni wa nani? Tuko pamoja hapo. Kwa hiyo siko hapa kusema mwanaume ni bora, mwanamke ni mwanaume. Mimi niko hapa kusema neno la Mungu, si ndio? Kwa hiyo Mungu alimchagua Ibrahim. Ukisoma Timotheo wa pili 13 nasema Mungu alimuumba Adamu kwanza. Ukisoma Mwanzo mlango wa pili, karibu chapter yote Mungu anafanya conversation, anamtambulisha Adamu kabla ya Eva. 18 17 Mungu anasema hivi: ndipo Bwana akasema, je, nimfiche Abraham juu ya jambo ninalokusudia kufanya? Nimfiche Abraham juu ya jambo ninalokusudia kufanya. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Mungu atafanya kitu kubadilisha jamii ikiwa tu sisi wanaume tutakuwa tayari kusogea na kusikiliza Mungu anataka afanye nini. Sio kwamba anashindwa, lakini siku zote Mungu anafanya kupitia watu. Na kwa maana ya jamii na kubadilisha familia, Mungu anafanya kupitia wanaume. Kwa hiyo kama wanaume tuko kama Lutu, Mungu atakaa mbali. Hajashindwa kufanya, ila anataka afanye kupitia mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hivi kwamba sisi tumeumbwa kuongoza, si ndio? Lakini tusome kidogo Mwanzo 1:26. Usema mchungaji, mimi mbona Mwanzo 1:26 sija nakuelewa lakini sijakuelewa. Inasema hivi, Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi. Mwanamke na mwanaume Wote kwa pamoja tumeumbwa kutawala. Kutawala dunia, kuongoza makampuni, kuwa na biashara. Kwa hiyo usisikilize ujumbe ukasema mke wangu duka lile tufunge, ondoka. Mchungaji amesema mimi ni kiongozi. Kuna mambo ambayo tumeumbwa kutawala. Unaona, anasema wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe vyote watambaao juu ya nchi. Kwa hiyo kutawala dunia kwa maana ya kumiliki katika ulimwengu wa roho, kwa maana ya kupanua himaya ya kibiashara, kwa maana ya kazi, kwa maana ya serikali, wote tumepewa hilo jukumu. Familia, twende Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni aitunze au ailime na kuitunza. So ili neno kuitunza linaitwa katika Kiebrania ni shamer. Maana yake ni kulinda kama mlinzi. Sio tu kuitunza na kulima. Mungu alitaka Adam alinde bustani. Bustani ilikuwa ni nyumba ya nani? Ya Adam. Si ndio? Ile ndio ilikuwa nyumba yake, ile ndio ilikuwa nyumba yake na familia yake. Ile ndio ilikuwa himaya ya familia yake. Mungu anataka ailinde na nini wakati dunia haijaanguka? Swali kwako. Tufanye leo ni connect group. Mungu anamwambia Adamu ukaitunze, maana ukailinde. Dunia haijaanguka. Si ndio? Kwa nini ailinde bustani? Dakika moja. Kwa nini ailinde bustani? Kwa sababu Mungu alijua nyoka tayari yuko kwenye bustani. Come on somebody. Mungu anajua tayari kwamba dunia hii imechafukwa. Akamwambia, Biblia inasema akamtwaa akamuweka kwenye bustani alinde nyumba yake. Kwa sababu tayari nyoka alikuwa kwenye bustani. Ndio maana ukisoma conversation ya Adamu na samani ya nyoka na mwanamke, Adamu alikuwepo pale pale. Unakumbuka wanaume wanasemaga, "Hey, usingekula tunda sisi tusingekuwa hapa." Lakini jamaa alitakiwa kulinda bustani, he dropped the ball right there. Wakati nyoka anaongea na anafanya conversation na mwanamke, Adamu alikuwepo. Ndio maana Eva alivyokubali kula tunda, akamlisha mume wake hapo hapo, pap, baba vipi hapa, chukua. Kwa sababu alimwona jamaa ana agree na conversation. Na Mungu baadaye anasema hivi, kwa sababu ulimsikiliza mke wako. Tutarudi kwenye maongozi. Kwa sababu ulimsikiliza mke wako. Maana yake Adamu alikuwa na uwezo wa kushut down ile conversation ya Eva na nyoka. Come on somebody, hujanisikia? Adamu alikuwa na uwezo wa kumaliza maongezi ya Eva na nyoka, lakini hakufanya hivyo. Mpaka analishwa tunda Adamu, baby that's so cute, I like it. Na mwingine tuko hivyo hivyo. Wewe unakaa nyumbani kwako mambo ya hovyo hovyo yanakwenda huko pale tu, oh, mke wangu. Kwa nini? Labda ndo ana hela nyingi, eh? Labda huna muda na familia. Haupo, unasafiri kushoto na kulia, hauko nyumbani. Majukumu ya watoto umemwachia mke wako. Ndugu, utavuna ulichopanda. We mwanaume utavuna ulichopanda. Watoto wako watazungumzishwa na nyoka. Nimesema watoto wako watazungumzishwa na nyoka, wewe mwanaume usipoiangalia familia yako. Hii siku ya baba, ngoja nimseme mzee wangu kwa dakika 0. Naomba nisiwe emotional kidogo. Baba yangu mimi mpaka sasa hivi ni mchungaji. Amechunga kwa miaka, mwakani itakuwa 50. 50 years being a pastor. Katika kitu ambacho namwambiaga mzee siku zote, God help me. Help me. Siku zote baba yangu akiwa busy sana, busy, hakuacha, na alifanya kusudi, na alituambia baadaye akasema, watoto wangu mnajua kwa nini nilikuwa safiri sana? Alisema kwa sababu yenu. Muda mrefu nakumbuka baba alisafiri nikiwa mdogo, ilikuwa 2 weeks. Hiyo ni the longest time aliondoka nje ya familia. Na siku zote mzee Swai akiwa nyumbani, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, tulikuwa tunasoma chapter moja ya Biblia kila usiku. Sijui kama mnanisikia. Kila usiku tulikuwa tunasoma chapter. Yaani mimi toka nakuwa, tunaanza Mwanzo, mpaka Revelation. Tukimaliza tunarudi tena. Yaani hiyo ndio ilikuwa kama ada na culture ya nyumbani. Siku ambayo tulikuwa tusome Biblia ilikuwa Jumapili peke yake, siku ambayo tulikuwa tumetoka kanisani kwenye mahubiri. Hata kama kuna semina, semina ya mavuno, semina ya imani, semina ya Revelation, semina ya wanawake, semina ya wanaume, kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi tulikuwa tunasoma Biblia. Na ilikuwa systematically. Ukianza Genesis leo chapter ya kwanza, kesho ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hakuna kurukaruka. Leo Mwanzo, kesho Kutoka, kesho kutwa Mathayo, mnarudi Mika. Very systematic. Na wakati ule mimi nilikuwa sioni inanisaidia nini, especially wakati naanza kukua miaka 19, 20. Nilikuwa nasema hivi mambo gani tunafanya kila siku? Kwa sababu ni yale yale. Mzee alijua madhara yaliyotokea bustanini Edeni, kwamba ametakiwa yeye kama kiongozi wa familia, whether sisi tunataka au hatutaki, whether sisi tutakuja kuwa Wakristo wazuri, hiyo sio juu yake. Na nikutie moyo wewe mzazi. Maana tunasema mbona watoto wengine walokole, mbona wamemwacha Mungu? Alafu watoto wachungaji wengine mbona walevi? Wewe mzazi ukishamlea mtoto wako, atakachokuja kuamua kukifanya wewe hakikuhusu.
Yeah.
Wewe ulishamfundisha, wewe ulishamlea, akiharibika ni jukumu lake yeye mtu mzima na Mungu. Wewe ulifanya sehemu yako.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana sio kila nabii kwenye Biblia tunafahamu watoto wake.
Yeah.
Oho. Sio kila nabii, sio kila mtume tunafahamu watoto wake, si ndio? Au watoto wote wa mitume tunawafahamu? Kwamba mtoto wa mtume Petro na yeye alikuwa mchungaji. Labda mimi nasoma Biblia ipi jamani? Maana si kila siku watoto wachungaji wameharibika kweli. Sasa kwani mchungaji anazaa nani? Malaika? Mchungaji anazaa mchungaji? Mchungaji anazaa nani? Mtoto, kama mtoto wako, si ndio? Kwa yule mtoto ana uwezo wa kuona dhambi akaamua ndio au hapana, si ndio? Kwa hiyo nachokisema leo ni kwamba wanaume tuna jukumu la kuongoza. Kwa sababu tusipoongoza katika historia ya tamaduni za dunia, sehemu yoyote ile, wanaume ndo wamekuwa chachu ya kuchochea culture ya nchi inakoelekea. Na ndio maana ukikuta sehemu ambapo wanaume hawapo, zile culture hiyo nchi haieleweki. Haieleweki. Inaenda mbele, inaenda nyuma, inaenda juu, inaenda chini, haieleweki. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wana mawazo mengi kwa wakati mmoja. Mimi nikiendaga kufanya shopping na mke wangu, nafika pale, nataka pazia, si ndio? Ananiambia bibi, napenda ile pazia la kijani. Naambia okay, tulichukue basi. Lakini hapana. What do you think? Naambia mimi nafikiri tuchukue la grey. Tuchukue ile hapa la blue. Kwa hiyo mwisho inabidi mimi nikae nimwambie mke wangu, wewe chagua. Ukimaliza twende. Kwa sababu ule uchaguzi ni kama una bounce kutoka kushoto kwenda kulia, labda nyekundu, labda blue. Na mpaka ikifika nyumbani anataka hivi kwani tulinunua hii rangi? Lakini naambia sasa mke wangu wewe ndio ulichagua. Uongo kweli? Lakini kwa uzuri Mungu ndo alivyotuumba. Kwa sababu vinginevyo mimi ningeenda pale nyumba nzima ingekuwa na rangi moja tu. Kama ni blue, kochi ni la blue, sakafu ni ya blue, ceiling ni ya blue, feni ni ya blue, kila kitu ni cha blue. Kwa sababu hatupendi kutumia muda mrefu kuchagua. Ukifika dukani tu, boss unataka nini? Iki hapa. Una hakika? Chukua twende. Boss una cha plastiki kisio cha mbao? Twende tu. Kwa hiyo plani ya Mungu toka mwanzo ni kwamba mwanaume afanyeje? Aongoze. Mstari wa 19 Mwanzo 18 hiyo hiyo inasema hivi, nimemchagua yeye, manake Abraham, ili awaongoze watoto wake na jamaa yake kufuata njia ya Bwana. Oho. Mwanzo 18:19, Biblia yako sijui inasemaje. Anasema hivi, kwa maana nimemchagua yeye ili awaongoze watoto na jamaa yake kufuata njia ya Bwana, kwa kuwa waadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi yake kwa Abraham.
Yeah. Wow.
Huyu ni Mungu anasema, nimemchagua nani aongoze watoto? Au tuseme kama wale watu wanasoma Biblia, soma hapo. Nimemchagua, nimemchagua. Maana naona muitikii.
Nimemchagua yeye ili awaongoze watoto wake. Abraham. Waefeso 6:4 neno la Mungu linasemaje? Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu na mafundisho ya Bwana. Utamaduni unatuambia hivi, mwanamke ndio mlezi wa watoto. Lakini sasa labda ni clarify. Tukisema malezi wengi unajua mwanamke anaogesha watoto, anawapikia, imeishia hapo, si ndio? Malezi ya watoto jamani, tunafafanua vipi? Kwamba mama ndo anapika, si ndio? Anajua nguo za watoto ziko safi, si ndio? Kama kuna wanaumwa, si dawa gani wanameza, si ndio? Hiyo ndo katika tamaduni especially kwetu hapa ndio tunafahamu hivyo, si ndio? Lakini wababa tumepotea kama Adamu. Wakati Mungu anasema Adamu uko wapi? Mungu sasa hivi anauliza mwanaume uko wapi? Mwanaume uko wapi? Maana yake nimeacha kila responsibility ya malezi kwa mama. Wamesoma Biblia sijui. Wanatukana sijui. Wanaangalia movie gani sijui. Na utasikia wanaume wanasema mama yao bwana. Yule mtoto mama yao haangalii kabisa, yani mama yao angewalea. Sasa wewe ni nani? Wewe ulikuwa mpanda mbegu unaondoka au ni kitu gani umekifanya duniani? Tusiulizane ukweli jamani. Neno la Mungu linasemaje? Akina baba msiwachokoze watoto wenu, cha kwanza, bali waleeni. Au mimi nimesoma Biblia nyingine. Waleeni kwa nidhamu. Anamwambia Ibrahimu, nirudi Mwanzo 18:19. Amemchagua Ibrahim awaongoze watoto wake na jamaa yake, manake ni familia, kufuata njia ya. Na sisi hapa tunasema kulea watoto ni jukumu la nani? La mama. Na watoto wakiharibika tunasema mama yao. Yaani mama yao bwana amewadekeza sana. Mama hawachapi, mimi nimejitahidi lakini mama yao yani anawadekeza mno. Sasa we ni kiongozi au ni mfuasi? Mfuasi. Na ukiwa mfuasi watoto wako watazungumzishwa na nani? Na nyoka. Mnanisikiliza vizuri asubuhi ya leo. Kumbukumbu la Torati 4:9, twende taratibu. Neno la Mungu linasema muwe waangalifu na makini ili msije mkasahau mambo ambayo mliyaona kwa macho yenu, wala kuyaacha yaondoke moyoni mwenu siku zote za uhai wenu. Anasema mwafundishe hayo watoto wenu na watoto wao baada, yani watoto wa wajukuu. 6:6-7 Kumbukumbu la Torati nyingine nasema amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako, wafundishe watoto wako kwa bidii, nena kuhusu amri hizi uketipo nyumbani na wakati utembeapo njiani, ulalapo na uamkapo. Nao neno la watoto hapa limetumiwa ni sons. Wanaume tupo? Limesema sons. Now, narudi kule nyuma nilipokuambia. Hii haimaanishi kwamba wasichana si watoto. Haimaanishi kwamba Mungu ameweka umuhimu kwa watoto wa kiume zaidi ya watoto wa kike. Anabainisha maongozi ya wanaume katika familia. Maana yake ikitokea Mungu amekupatia watoto wa kiume, wanahitaji darasa la ziada la kufahamu wao ni nani kuongoza jamii tuliyopo. Kwa hiyo hapa hajaweka kwamba mtoto wa kiume ni bora. Hapana, naomba nirudie tena. Mtoto wa kiume si bora kuliko mtoto wa kike. Mtoto wa kike anahitaji kujua neno la Mungu kama mtoto wa kiume. Ni kwamba Mungu anabainisha ile hulka ya maongozi ambayo huyu mtoto wa kiume inabidi aifahamu toka akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Sikutaka mtoke nje mseme leo tumeambiwa watoto wa kiume ni zaidi ya watoto wa kike. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vitu vyote ambavyo nimevizungumzia hapa vimeleta shida kubwa katika dunia. Na nimesema kidogo hii dhana ya toxic masculinity. Na imetupelekea zaidi kuamini kabisa kwamba wanaume ni wabaya, wanaume ni wababe, wanaume tunaita wanaume mbwa, wanasema. Kwa nini? Kila mwanaume ana cheat. Jana nilikuwa na very interesting conversation, nilikuwa namsimulia mke wangu.
Nimeenda kunyoa nywele, yule dada akawa anaongea anasema, wanaume siku hizi wote wote wanaume wanachiti. Nikamwambia dada unaweka? Akasema wote. Wanaume wote. Sasa uzuri tulikuwa wawili. Yule jamaa akamuuliza dada una hakika? Kwa hiyo wa kwako hivi? Akasema ndio, anafanya hivyo hivyo. Unajua? Akachukua simu yake. Akasema akifika mimi namsaidia simu yake naichukua naigeuza. Yaani maana yake ameshajua, anasema mimi najua huyu yuko hivyo. Sasa nikamuuliza, wewe kama unaishi hivyo, je magonjwa? Ndio hivyo tu, Mungu atasaidia. Kwa hiyo kwamba dunia ilivyo, hakuna mwanaume salama, hakuna mwanaume mcha Mungu, hakuna mwanaume ambaye anaweza akasema bwana mimi nitakuwa na mke wangu kwa mema au kwa mabaya. Hayupo. Unaona shetani anapotupeleka kwamba wale watu ambao Mungu alitaka wawe viongozi wa familia, tumeita mbwa kwa maana ya kucheat, tumeita ni wanaume sumu, wababe na wakorofi. Kwa hiyo shetani anamega na kuondoa uongozi katika familia. Tuko pamoja hapo? Wakati ubabe, ukorofi, uovu hauna jinsia. Ndio maana ukisoma Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini pointi yetu namba 2 inasema kwamba Mungu aliumba kilicho chema chenye sura na mfano wa kimungu. Tunajua Mwanzo 26 anavyosema kwamba anatufanye mtu kwa mfano wetu. Ukienda ukisoma mstari wa 31 inasema natazama thamani, Mungu akaona vyote alivyoviumba na tazama ilikuwa vizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Lakini alipomaliza kuumba dunia alisema vyote ni vyema. Alipomaliza kumuumba mwanadamu akasema ni vizuri sana. Sasa kwa nini sisi tunakubali kuchukuliwa na huu uongo wa adui sasa hivi? Kwa sababu tumetegemea fahamu zetu, tumetegemea akili zetu, na sasa inatupelekea kuchukua maamuzi kinyume na neno la Mungu. Mungu anamwambiaje Adamu? Mle tunda la mti yoyote wa bustani, lakini msile tunda gani? La mti wa, maanake ule ni mti wa ujuzi. Mungu anamwambia usifuate ujuzi nje. Come on somebody. Usifuate ujuzi nje ya kile ninachokuambia mimi. Kwa hiyo pale Mungu alikuwa ameshaainisha amri zangu ni hizi. Huu ni ujuzi wa wanadamu. Hizi ni elimu za wanadamu. Hizi ni habari na vitu kutoka kwa wanadamu. Usiviguse. Kila kitu nimekupa kasoro ujuzi wako. Lakini Adamu akafanya anyways. Na matokeo yake tunayafahamu. Neno la Mungu linasemaje ninapomalizia? Mithali 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Hajasema usizitumie akili zako. Utumie akili zako, lakini usizitegemee.
Yes. Yes.
Maana yake unapotumia akili zako, rudi kwa Mungu, muulize haya maamuzi hapa yakoje. Hapa ninakoelekea hapa pakoje. Natumia akili zangu lakini nahitaji maongozi yako kama somebody.
Yes.
Anaendelea kusema katika njia zako zote mkirie, naye atanyosha mapito yako. Mstari wa 7 naupenda sana, kwa sababu hili ndo kwenye shina wa matatizo kwetu wanadamu. Anasema usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Yaani usijione kwamba unajua sana. Napendaga statement inayosema kila siku kwamba duniani kuna watu zaidi ya bilioni 6. Na kila mtu Mungu amemuumba katika ufahamu wake tofauti. Haiwezekani wewe ukawa na akili kuliko watu bilioni 6 wote. Yaani siku ukijikuta tu, kumbuka kuna wengine bilioni 6 kama wewe. Waliumbwa kwa mfano wa Mungu kama wewe, kwa sura ya Mungu kama wewe, Mungu aliyewafia kama wewe, si ndio? Unajua ni rahisi sana kwa sisi wanaume kuzungumzia biashara, vitu ambavyo tunataka kuvifanya, kuteka dunia, eh? Kama mimi ni Gideon au Steve naongelea kuhusu recordings za studio tunataka kufanya, live studio tunataka kufanya mbele ya watu wangapi, mipango mikubwa mikubwa, sio vibaya. Lakini ni mara ngapi tunazungumzia kuhusu kulea na kukuza familia zetu katika Msingi ya Mungu? Mpaka sasa hivi Mungu anaita Adamu, mwanaume, uko wapi? Yesu amekuja kutufia na kubadilisha ile laana ya Edeni. Ndio maana tunasoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mungu anatuita kwa jina jipya. Mungu anatuita watoto wake, lakini tunaitika. Kuna nguvu sana kwenye jina na kuna nguvu sana kwenye kuitwa. Si ndio jamani? Nakumbuka nikiwa shuleni kwa kina Rumisha, siku moja mama mmoja akanifuata, akaniambia Baba Rumisha. Yani kama ananipa ushauri hivi. Akaniambia Baba Rumisha, haya majina uliowapa watoto wako, unajua ni majina haya ya mababu yana laana. Yaani aliona amenisaidia sana siku ile. Akaniambia majina ya mababu haya uliowaita watoto wako, yana majina yana laana haya. Nikamwambia mama, unajua si Rumisha jina la babu yake. Nikamwambia sio jina la babu yake. Babu yake anaitwa Zakayo. Babu yake anaitwa Rogate. Nikamwambia Rumisha maana yake ni jina tumempa kabisa, ni jina linaita, maana yake ni msifu Mungu. Akasema lakini hata hivyo majina ya kikabila haya sio mazuri. Nikamwambia huyu mama hajanijua vizuri. Nikamwambia mama, rais wa Marekani anaitwa nani? Nikamwambia jina lake la mwisho anaitwa nani? Mwambulukutu? Hapana. Anaitwa Munisi? Hapana. Anaitwa Ngonyani? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu sio Mtanzania. Nikamwambia sasa mimi mwanangu mtu wa wapi? Akaniangalia ni kama hajanielewa hivi. Sasa Mungu amekupa jina la kwamba wewe ni mtoto wake. Wewe umechaguliwa. Wewe umeitwa. Wewe ni kiongozi. Kwa nini usilichukue lile jina uliembrace? Useme mimi nimeitwa kubadilisha jamii inayonizunguka. Mimi nimeitwa kuibadilisha jiji la Dar es Salaam, kichwa chini miguu juu. Na nitaanza na familia yangu pale nilipo. Mabinti, msije mkakubali kuolewa na wanaume ambao wamekubali kuwa wanawake. Kimaongozi usije kukubali kuolewa na mwanaume ambaye hajui mbele wala nyuma kiroho. Anaweza akawa amevaa suti ana gari zuri, lakini kiroho hajui anakoelekea. Hilo gari halitabadilisha watoto wako. Pesa zitabadilisha watoto wako. Na zinaweza zikavutia zaidi wakaelekea kwa adui. Nimekuambia sasa hivi unapofungua YouTube, najua YouTube ukiwa na bando tunaweza kuangalia, si ndio? Kuna katuni za watoto ambazo watu wazima wana narrate sasa hivi. Zile zile za watoto unazozijua. Kama ni Tom and Jerry, zozote zitaje. Na wazazi wengi tumewachia teknolojia erase watoto wetu. Kwa nini? Mimi nimefika nyumbani mimi mwenyewe bwana niko busy, niko Instagram, lazima nina movie zangu, naenda kulala, unalala unaacha watoto wako kwenye nini? Kwenye YouTube. Guess wanaangalia nini? Wanaangalia wanaume kwa wanaume wanapigana busu. Okay. Wanawake kwa wanawake wanatongozana. Jamani, mimi nimesema nitasemaje? Nitasema. Na hivyo vitu viko bure, si unalipa DSTV. Naomba tuelewane hapa. Sasa nani atasimama na kusema hapana? Enough is enough. Utamaduni ambao nao mimi na mke wangu nyumbani, kila wakati watoto wangu wakiwa mtandaoni, niko pale. Yaani wakati wote naweza nikachukua kidude chake kile nikakiangalia. Wakati wote na wanajua. Yaani na disrupt wakati wowote. Na nikisikia usingizi saa 1 na wao wanaacha kuangalia saa 1. Sio kwamba eti mimi nimesikia usingizi, mwache anaangalia, baba naomba kwa Na wanajua sheria yangu mimi siku zote ninapoenda kulala na elektroniki yako naenda kulala. Kwa sababu nikiwa macho naweza nikakumonitor wewe. Jamani, najua mnaniangalia kwa mbali sana. Hii siku ya mwanaume nitaka tukumbushane tu maongozi ya familia. Hawa watoto mnaona sasa hivi ni watoto, baada ya miaka michache mno watakuwa na miaka 18. Baada ya miaka michache sana watakuwa na miaka 18. Baada ya miaka michache sana watakuwa mwaka wa pili chuo kikuu. Baada ya miaka michache sana watakuwa wanaingia kazini au kwenye biashara zao. Sasa kama huu msingi wa kimungu hatukuwawekea, Ni taifa gani sisi tunakuja kulinyanyua hapa? Na tutasema nini? Hai serikali jamani, serikali yetu bwana, angalia vitu gani kwenye TV. Hii miziki ya kina nani wanaiachia tu. Ile miziki hujui hata watoto hawajui wengine. Wanajua teenagers, lakini sio watoto wako wadogo, mimi na wewe. Yaani mimi na wewe ndio walinzi wa taifa la Tanzania. Mwanaume wewe ndio mlinzi wa taifa la Tanzania. Kama mimi na wewe hatulindi miji yetu kwa maana ya himaya na familia zetu, kumbuka kwamba familia zetu zitazungumzishwa na Ibilisi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Asante mke wangu kuwa na mimi. Sikutaka kuongea mambo magumu alafu mseme leo pastor alikuwa anahubiri injili ya mfumo dume. Si ndio jamani? Hapana, nilitaka tu niseme kwamba wanaume tuna jukumu la kuongoza familia zetu kimaandiko, kimungu, kiroho. Kutawala tunatawala wote, lakini maongozi ya familia ni jukumu la mwanaume. Kama unaniangalia asubuhi ya leo na unasema, mchungaji, ninasikia kwa mara ya kwanza neno lako likizungumzwa kuhusu maongozi ya familia, lakini siwezi kuongoza familia nikiwa sijampa Kristo Yesu maisha yangu. Pamoja na kwamba nimeongea zaidi na nimelenga wanaume, lakini kama wewe ni mwanaume haujampa Yesu Kristo maisha yako, au wewe ni mwanamke haujampa Yesu Kristo maisha yako, na uko mahali hapa unataka Mungu akuongoze, unataka Mungu akutumie, unataka Mungu akuwezeshe kuwa kiongozi wa familia na kulea jamii yako katika njia ya Bwana, unaweza ukanyoosha mkono wako juu na ukaweka mkono mmoja kifuani. Tuombe pamoja maombi haya. Sema, E Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninahitaji unisamehe dhambi zangu. Nisamehe uovu wangu. Niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniokoa. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kusema na sisi. Asante kwa kutuwezesha Mfalme kulisikiliza neno ambalo ulikusudia tulisikilize. Ninaomba neno hili likazae kitu mioyoni mwetu, likakue Mfalme, ili tukawe viongozi wa familia zetu, familia zetu zikakufanane wewe Bwana, ili jamii nje ya familia na miji yetu ibadilike na kuwa vile unataka. Mfalme wa ajabu, ninaweka mikononi mwako hata wale ambao wanaumwa asubuhi ya leo, nikiomba uponyaji katika miili yao, nikija kinyume na kila ovu, kila gonjwa, kila pando la adui, ninalikemea katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Bwana, ninatamka uzima katika miili ya watu wako, uzima katika mioyo na afya za akili zao, zikabadilishwe na wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen.